Nam, karibu katika safu ya spoti. Mkoa wa Pwani ulikuwa nguzo muhimu katika kuchipuza vipaji vichanga vya soka nchini. Timu ya taifa ilikuwa ina baadhi ya vigogo kutoka Pwani, japo hiyo tu ipo katika daftari za kumbukumbu. Hali si hali tena, huku klabu ya ligi kuu Bandari hivi mwaka jana ikikodolea macho shoka la mchujo. Je, changamoto zimekuwa zipi?
Pwani ya Kenya inahisi kwamba imetengwa katika soka, huku viongozi wengi waliokuwepo wakijitakia makuu. Miaka ya awali mkoa wa Pwani ulishamiri sana katika ukuzaji wa wachezaji chipukizi, japo hali sivyo kwa sasa.
Wachezaji wengi tuko nao wenye talanta ya mpira, isipokuwa tu ni kwamba wamekosa sponsorship na exposure, ndio maana inaonekana imefifia, lakini pwani ipo kimchezo.
Aidha, kulingana na washikadau wakufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars, kana kwamba hupewa amri kutilia maanani Nairobi na viungani mwake. Je, kocha wa timu ya taifa Bob Williamson atakwamua Kenya na hasa eneo hili kutokana na uonevu huu?
Kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wakichaguliwa katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na kitu hicho kimeweza kubadilika na kimekuwa tofauti na nyakati za nyuma, kwa sababu wakati ule ulikuwa unapata timu ya taifa ya Kenya inakuwa na wachezaji kama karibu 8, 9, zile za miaka ya nyuma, miaka ya 60, miaka 70 mpaka 80.
Timu ya taifa ni kwamba haijamulika sana mkoa huu wa Pwani, na tatizo kubwa ni kwamba makoches wengi wa kitaifa ni kwamba huwa wanapewa wachezaji, wanaambiwa huyu ni lazima awe ground, huyu ni lazima acheze. So unakuta siasa imeingia katika timu ya taifa.
Wengi wanashikilia kwamba muda umewadia kuiga mfumo wa Mathare United, timu inayotilia maanani vipaji vinavyochipuka. Miaka ya awali mambo yalikuwa sawa, lakini huku muda ukiendelea kutupa kisogo, mambo yamezidi yakigeuka.
Kulingana na Kenya mzima tuseme hakuna youth centers, na hiyo ndio ilitusaidia watu kama sisi kutoka mayouth Mathare na nini tukapanda mpaka juu. Ukiangalia kwa saizi youth centers kidogo zimepungua, na hata kama zile ziko hazina mikakati muhimu zile mzuri za kuwezesha wachezaji wetu waendelee.
Maafisa wanaosimamia mpira wa pwani kama wajabuni sera mwafaka za kuboresha viwango vya soka eneo hili.
Ziwe kama ni Bandari itafute youth camp ama iwe na kama academy hivi fulani.
Bila shaka shirikisho na washikadau wa soka hawana budi la kutilia maanani soka maeneo haya ya mashinani, ama sivyo hali itakuwa ni ile ya ngamia kushindwa na nunduye.